Yes, mambo vipi wadau, karibuni tena tuendelee kupeana mauhondo ya tauni kama yanavyoendelea kuja kwenye social media zetu. Kazi yangu Lel Zeila ni kukuletea mastori yote mobo kwa social media ambayo yana trendi na kutengeneza headline kama zote, lakini pia kukujuza yale ambayo yanaihusu sana nchi yetu. Kwa mara nyingine mie nimejongea kukuletea umbea fulani hivi konki sana ambao kwa hivi sasa una trendi kwa social media, nao si mwingine bali umbea ambao unamuhusu mtu mzima Diamond Platnumz na timwili za masakata ya baby mamazi wake, lakini pia ma girlfriend wengine ambao wanajitahidi kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Unfortunately, wanajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani, lakini still wanaendelea kujaribu bahati zao. Yes, wakati Diamond Platnumz anaendelea kuweka mambo sawa na Zari the Boss Lady na kufanya Zari aendelee kuwa proud na kujisifu kwenye mitandao kwamba saizi yeye ndo the chosen one hivi, cause mambo kati yake yeye na Diamond Platnumz yanaenda vizuri sana. Mfano mzuri tuliweza kuona juzi kati tu vile ambavyo walikuwa wakireactiana kwenye social media na kuwafanya watu wazungumze vitu vingi sana, lakini pia tumeweza kuona reaction ya Tiffah baada ya baba yake kuto kumpigia simu siku moja tu. Yes, of course inaonekana kabisa ni dhahiri na wazi kabisa kwamba kwa hivi sasa kila siku ya Mungu basi lazima mtu mzima Diamond Platnumz aweze kuzungumza na watoto wake, watoto wa kwake yeye na Zari the Boss Lady kipande cha South Africa. Na imekuwa ni hivyo kwa sababu pia Tiffah ameweza kureact baada ya Diamond Platnumz kuto kumjulia hali siku moja hivi, na hiyo ni kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa busy hivi na mambo yake kadha wa kadha, lakini Tiffah akampigia simu na cha ajabu Mondi hakuweza kuipokea bana ile simu ya mtoto Tiffah. Tiffah kapaniki hivi, alafu akatuma clip video kwa baba yake ambayo inamuuliza kwa nini hupokei simu zangu, nimefeli wapi na nini na nini. Lakini clip video hiyo imemfurahisha sana Diamond Platnumz design fulani hivi, na ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na ikatengeneza headline kama yote. Baada ya kuiposti hiyo clip video aliweza pia kuiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema imagine sikumpigia malaika wangu usiku wa jana, lakini amepaniki hivi, na hii nilikuwa ni kwa sababu tulikuwa na launch ya kitu fulani hivi ambayo ilikuwa ni show mpya ya Wasafi TV Big Sunday Live ambayo imeanza rasmi katika Wasafi TV, lakini mtoto wangu hakujua kama sikuwa na muda wa kuchati, na nimeamka asubuhi nimekutana na video clip ambayo ananishutumu aki Princess Tiffah na kupenda sana. Ilikuwa ni maneno kwake kutoka kwake Diamond Platnumz kwenda kwa Tiffah kwa sababu kamfurahisha na clip video ambayo amemtumia akiwa amepaniki hivi kwa sababu tu baba yake hajaweza kumjulia hali yeye mtoto wake hivi. Yes, clip video hii imeweza kusambaa sana na imeweza kutengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii na watu wanaijadili sana, na kila mtu anasema kile ambacho anahisi ni sahihi kabisa kwa upande wake, na wanaendelea kuyazua na kuyanena maneno kwenye social media. Lakini bwana, wakati hizi zinaendelea kutrendi na kutengeneza headline kama zote, zimeibuka nyingine mpya kali kinoma sana na za kushitua, alafu wengi zikaanza kuwafanya waseme, je, Zari bado ana nafasi kwa hiki ambacho kinakwenda kutokea kwa mtu mzima Diamond Platnumz ama kuna nini hasa? Inasemekana eti Poshy Queen, mrembo ambaye alitikisa kwa kuwa na mshepu msambwada, mshepu kama wote, inasemekana saizi ni mjamzito na ana ujauzito wa wiki 9 hivi, na saizi mambo ni moto kati yake yeye na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu inasemekana ujauzito ni wa kwake Diamond Platnumz na anahudumia haswa. Hiyo inasemekana ni baby number 5 on body, mtoto kutoka kwa Diamond Platnumz namba 5, na huyu ni baby mama mwingine tena kutoka kwa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye tunatarajia kumintroduce kwenu so soon, na mambo yatakuwa mengi, ila tu muda ndo utakuwa hautoshi. Na hapa wengi wanasema Zari apunguze mbwembwe na juhudi za kujirudisha Madale, kwa sababu tayari mrithi wa Madale Amekwisha kupatikana, naye si mwingine bali Poshy Queen ambaye anakuja kwa kasi ya 4G kurudisha majeshi kwa mtu mzima Diamond Platnumz na kumpa raha kama zote. Na kitu kizuri ni kwamba tayari kambebea kitoto. Kitoto chenyewe kinatarajia kuzaliwa baada ya miezi kadhaa hivi, na saizi bado ni siri sana kwa sababu hawataki kumwaga mboga kwenye sehemu ya watu wengi. Wengine wanakwambia usimwage mchele kwa kuku wengi kwa sababu utaliwa wote, utakosa hata wa wewe kutafuna tafuna kidogo. Mambo ni mengi yanasemwa na watu kwa social media kuhusiana na issue zote hizi, na sisi tunaendelea kufuatilia zaidi tuweze kujua ni kitu gani hasa kinaendelea kwake mtu mzima Diamond Platnumz na baby mamazi wake ambao kila siku wanatengeneza drama kwa social media na kuendelea kuwafanya watu wazidi kuzungumza vitu vingi sana kumuhusu mtu mzima Diamond Platnumz na familia yake kwa ujumla. Vitu vinavyosemwa na watu ni vingi sana na kila mtu anazua kile ambacho anahisi ni sahihi kwa upande wake, lakini wengi wanamsikitikia Zari ambaye anaonekana dhahiri kabisa anania na anatamani sana kurudi Madale. Ndio maana pia juhudi na maarifa kwa Zari yanaongezeka huku akiongeza ukaribu kati yake yeye na familia ya mtu mzima Diamond Platnumz. Of course tunafahamu siku chache tu zilizopita mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kutuma zawadi kede kede kwenda South Africa, na ni kwa ajili ya Tiffah na kijana wake Nillan. Na of course Tiffah baada ya kuzipokea aliweza kushindwa kujizuia kufurahi na akaamua kumwambia mama yake amtumie baba yake clip video akimshukuru kwa zile zawadi, na akamwambia baba, nimepokea zawadi, asante sana na kupenda baba, nitazitumia vizuri na vitu kama hizo. Na ilikuwa ni big story kwa social media kwa sababu ilizua mastori kama yote na watu wakazungumza kama kote, huku kila mtu akijaribu kusema je, kuna nini hasa kati ya Zari the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz? Mbona ukaribu kama unaongezeka hivi? Yani ukaribu unazidi kuwa mkubwa. Of course pia ikasemekana baada tu ya Zari kuzipokea zile zawadi akaamua kurudisha kombola kwa kutuma zawadi zingine kede kede kwenda kwa mama mzazi wa kwake Diamond Platnumz, Bi Sandra ama Mama Dangote. Na katika makashikashi hayo aliweza kumtumia zawadi konki ya dina seti ya thamani sana na kuongeza story kuwa mingi kwa social media, huku wengi wakijiuliza kunani pale kati. Lakini japokuwa Zari alijaribu kwa namna moja ama nyingine kuzikanusha hizi story na kusema kwamba hajatuma zawadi hizo, huku akisema wadaku tunaongea sana, mwisho wa siku bwana lisemwalo lipo kama halipo laja. Baada tu ya yeye kufikisha hizo dina seti huku Bongo, unaambiwa Diamond Platnumz kwa furaha na katika kurudisha shukurani akaamua pia kutuma vizawadi vya vimbwa fulani hivi vya kizungu kwenda kwa Tiffah na Nillan, ni kimoja cheupe kingine cha rangi ya goldi, na wakaweza pia kurekodi video clip kama kawaida ya Zari. Kwake kila kitu ni show off, na hiyo ni kawaida, hafanyagi kitu bila kutuonyeshea na kutukatakata vilimi, sie watu wa kuzungumza kwa social media. Akarekodi video clip akiwa amemshika mbwa wa kwake Nillan na kusema huyu ni mbwa wa kwake Nillan kutoka kwa papa wa Tiffah, yupo yeye ni mweupe na vitu kama hizo. Na hiyo ikatengeneza pia headline nyingine kwa social media, huku wengi wakisema kweli the hustle is real, na Zari amezamilia hasa kurudi Madale. Na saizi sasa zinaanza kuzuka mpya baada ya kusemekana Poshy Queen pia ni mjamzito na anatarajia kupata mtoto wa kwake Diamond Platnumz. Watu wanajiuliza, je, Zari atarudi kwa Diamond Platnumz baada ya hiki kitakachotokea, ama itabidi apotezee na kuanza kurusha mashedi kwenda kwake Poshy Queen kama alivyofanya kwa bibie Tanasha Donna Oketch, mrembo wa Kenya 254 na vitu kama hizo. Mambo ni mengi sana yanaendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ishu hii yote, na kila mtu anajaribu kuitafutia engo hii story kwa sababu mpaka hivi sasa tayari imekuwa kubwa sana na kila mtu anaizungumza kwa ukubwa wake. Mambo yanavyozidi kuwa makubwa ndivyo yanavyozidi kuongeza maneno kwa story, na wengi wanajiuliza kwa nini sasa Diamond Platnumz ameamua kucheza lafu namna hiyo. Wakati huo huo anaonekana kuwa karibu na baby mamas wake, lakini muda huo huo inasemekana tena kuna mtoto mwingine wa Kwake Diamond Platnumz ambaye anakuja siku za hivi karibuni, na Poshy Queen ndiye mama mtarajiwa wa huyo mtoto. Mambo ni mengi sana kwenye social media, na inakuwaje sasa sisi yetu macho na kuendelea kumumunya ubuyu mtamu kabisa kutoka familia ya WCB ama Wasafi, familia ambayo haishiwi vibweka na vioja kama kawaida, kama dawa. Ndio maana pia wakikaa kimya muda kidogo tu, basi watu hujiuliza imekuwaje, mbona sio kawaida na vitu kama hizo. Lakini all in all, kila kitu hutokea kwa sababu, na sisi kazi yetu ni kuzidadavua na kuendelea kuzifuatilia tuweze kujua zaidi ni nini hasa kinaendelea kwenye hii familia. Nikusihi mtizamaji, we endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa update mara tu tutakapokupostia video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetisha sana. Ulikuwa na Let's ila mwanzo mwisho. Tukutane wakati